Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba yule mwanamke alienda akaanza kulia. We imagine, hayo ni machozi ya masaa mangapi? Wewe wajua ni wanadamu wa kawaida tu wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Machozi hayo bila shaka yalikuwa ni aina gani mpaka yanaosha miguu yote ya Yesu? Mimi nishaijaribu kulialia lialia lialia, sikujaza hata kiganja. Sikujaza hata kiganja machozi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini unaambiwa kwamba huyu mwanamke alilia mpaka machozi yakafanyaje? Yakaosha miguu ya Yesu. Roho Mtakatifu juzi akanifunulia, akaniambia huyu mwanamke mbali na kwamba alikuwa analia kwa ajili ya yale majuto, pia alikuwa ni machozi ya wale wanawake ambao walikuwa pia wanalia kwa ajili ya ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mkumbuke mme wangu, siku hizi ameenda kwingi, Baba mkumbuke. So yale machozi yule mwanamke alifanywa akayabeba na yeye akalipa ile gharama miguuni pa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So anayeweza kukuhukumu ni Yesu peke yake, sio mwanadamu.
Amen.
Anayejua uchungu wa kile unachokipitia ni Yesu peke yake.
Amen.
So yule mwanamke mbali na kwamba alikuwa ni mtenda dhambi, lakini kulikuwa na uchungu moyoni mwake ambao Yesu peke yake ndiye aliuelewa. Lakini pia alionyesha upande mzuri, alimpaka mafuta na akamfuta na nywele zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na baada ya hapo tunapata kuona Yesu akasema dhambi zake zilizo nyingi zimesamehewa.
Amen.
Imani yake ndio ilianza ikampendeza Mungu. Imani yake ndio ilianza ikampendeza Mungu. So huyo ni mfano tosha kutuonesha kwamba haijalishi uko mchafu kiasi gani, haijalishi wewe ni mtenda dhambi kiasi gani. Mpaka wengine unajua huwa wanakumbushwa kwamba wao ni watenda dhambi. Achana na yule, yule tunamjua, yule tunamjua. Haumjui wewe, Mungu ndo anamjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, tunamjua vizuri. Au mjui vizuri bwana. Matumbo yake yako rangi gani? Figo yake iko rangi gani? Figo yake ina kipimo gani? Unakijua wewe? Labda figo yako ni kilo 3. Yake inaweza kuwa ni kilo 70. So haumjui, unamuona tu. Sema tu unamuona, lakini kumjua humjui. Ndio maana tunaendaga mbele za Bwana na tunasema wanijua vyema Bwana. Haleluya.
Amen.
So wakati ambapo tunaenda mbele za Mungu kwa imani, lazima Mungu ashawishike.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mara mingi sana hapa nimekuwa nikipiga magoti katika huu udongo, lakini kupitia imani Bwana si ameyapatia maono uhai.
Amen.
So unaona sasa tunakuwa sasa tunapokea injili ya Yesu.
Amen.
Na kuna watu pia wanapokea maelfu kupitia nguvu ya imani.
Amen. Amen.
Endapo singekuwa na imani, hapangekuwa na habari njema ya Kristo katika ardhi hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.